Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Boss.
Nzuri. Nani mwenzangu?
Unaongea na Yusuf Mkule kutoka Wasafi FM na sasa uko live kwenye Sports Arena.
Nini tena Yusuf bwana?
Edo ana maswali kwako.
Edo ana maswali haya.
Ana maswali kwako bwana. Hizi taarifa za Sven kuondoka zimemshtua sana, na si yeye tu, zimewashtua wengi kidogo na wakijiuliza namna gani bwana haya mambo yametokea hivi. Sven amekuwa na rekodi nzuri na ameondoka akiwa hana deni kwa upande wangu mimi.
Na mimi kwa upande wangu Magori, ni kwamba makocha huwa wanaondoka, lakini kunapokuwa kuna project kama hizi za Simba, kile ambacho anakitaka labda kwenda robo. Sasa hivi ni Januari, Simba haijamaliza ligi. Simba imeishia pazuri mpaka sasa hivi kwenye pazuri kwenye Champions League Afrika. Kwa nini inakuwa ghafla unaruhusu labda inaruhusiwa kocha kuondoka hivi hata kama amepata green pasture, kwa nini malisho mema, kwa nini asiondoke labda mwishoni mwa msimu?
Mwisho wa msimu?
Sasa tatizo letu ni kwamba sisi tumekuwa na mindset ya kwamba kocha akiondoka manake kafurushwa na uongozi. Si mara zote kocha wanaondoka kwa kufurushwa na uongozi. Sitaki kuwa msemaji, lakini mimi kama mshauri wa bodi sijawahi kusikia kwamba kuna mgogoro au kuna kikao, kwa sababu kocha angefurushwa na bodi, bodi ingekaa. Kocha pia anawezekana mafanikio haya haya yakampa nafasi yeye ya kutakiwa na vilabu vikubwa na ofa kubwa zaidi. Hilo ndio hatulioni sisi. Tunaangalia kwamba akiondoka kocha basi lazima amefurushwa na uongozi. Tusiangalie hiyo. Inawezekana mafanikio haya haya yakambeba akawa na dimandi kubwa zaidi, akatakiwa na timu nyingine zaidi. Mimi sio msemaji wake, lakini kama angekuwa ameondoshwa na bodi, bodi ingekutana kujadili jinsi ya kumuondosha, kwa sababu bodi ndio ina uwezo wa kumuondosha, japo mapendekezo yatakuwa sio. Sijasikia kikao cha bodi kikikaa, sababu kikikaa kikao cha bodi nitafahamu mimi ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo naomba kwanza hiyo mliondoe hilo kwamba amefurushwa na uongozi, hilo toweni bwana.
Sasa kuna kitu kingine hapa Magori, ni kwamba ulichosema ni sawa, lakini hata kuondoka kwake, hata kama ni kwa uzuri, bado bodi ilipaswa kukaa, kukutana na kuridhia kuondoka kwa kocha,
Mkataba una mambo mengi.
hata kama si kukaa kwa namna ya kumfukuza.
Wewe hapo kutaka kuacha kazi, sikiliza bana, mikataba ya ajira. Ukitaka kuacha kazi unaweza kutoa notice ya mwezi mmoja kulingana na mkataba wako, unaweza kutoa notice ya miezi mitatu, lakini unaweza kutoa notice ya masaa 24 na kuna masharti yake. Sasa ukishatoa, mtu ametoa notice, kwa hiyo utamlazimisha kwamba njoo njoo njoo, ameshatoa notice mfano. Kwa hiyo hiyo ni mikataba ya kazi kama kazi nyingine yote. Wewe unaweza kuwa Wasafi hapo ukapata ofa kubwa zaidi TBC, utatoa notice. Ukitoa notice hana cha kufanya, unamlipa mshahara kulingana mlivyoandikiana kwenye mikataba, unaondoka zako, huwezi kulazimisha kazi.
Naam. Wewe ni mshauri wa bilionea Mohamed Dewji Mo na umekuwa katika familia ya soka kwa muda mrefu sana, unajua faida na hasara za timu kubadilisha mwalimu katikati ya msimu. Unadhani hiki ambacho kimefanyika Simba kina afya kiuhalisia kabisa?
Mkule huelewi Mkule, Simba haijakaa kubadilisha kocha. Kuna vitu you can control it, kuna vitu you cannot control it. Katika mimi sijajua kikao cha bodi chochote kilichokaa kubadilisha kocha, lakini kocha kama mwajiriwa ana haki zake, akiamua anaamua. Kwa hiyo nyinyi thinking yenu bado haibadiliki tu kwamba mnafikiri kwamba kocha kuondoka Simba lazima aondoshwe. Kocha pia anaweza kuondoka, anaweza kusikia leo yuko timu kubwa, yuko timu fulani inalipa mara tatu mara nne. Kwa hiyo msiwe na thinking ya kulaumu tu kulaumu tu kulaumu. Kuna kocha wana haki. Hii mafanikio Simba ni timu kubwa, watu inafuatiliwa na vilabu vikubwa.
Okay, kuna swali.
Kwamba huyu mtu ni nani? Ukiangalia alikuwa assistant coach Cameroon, head coach Zambia national team, amekuja Tanzania na Simba first club yake, ameshinda vikombe vyote. Na siku hizi duniani Vilabu vikubwa vinapenda makocha vijana, makocha wa kisasa. Sasa msifikiri kwamba Tanzania ni kisiwa, inaongelewa kote. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, sijui sababu za yeye kuondoka, lakini nilichoona nacho, bodi haijakaa kumfurusha kocha.
Kocha.
Kwa hiyo toweni kwanza hilo kwamba Simba analaumiwa, oh, sijui hawaangalii.
Tumelitoa.
Bodi nzima watu hawana akili.
Hilo tumelitoa Magori.
Hilo toweni kwanza.
Hilo tumelitoa Magori. Kuna swali kutoka kwa Ambangile.
Sasa jiulizeni hivi, tutafute sababu kwa nini huyu Sven kaondoka, sio bodi imefurusha.
Magori, Ambangile hapa.
Hilo toweni kwanza. Sasa mwanze kuongelea huko sasa.
Haya.
Ambangile hapa Magori.
Ndio Ambangile.
Umewahi kuwa CEO. Kwa uzoefu wako, situation kama hii ikitokea, unatakiwa labda ndo umake decision kwamba way forward sasa una react kwa namna gani kulingana na time frame iliyopo, kwa sababu sasa hivi sio off season, msimu haujaisha, bado msimu unaendelea. Ukiwa labda kama ulivyowahi kuwa CEO, stage ya kwanza sasa hivi ungefanya kitu gani katika replacement ya coach, au nini ambacho wewe unaamini kingekuwa ni kitu sahihi kukifanya kwa ajili ya kumaintain standard ya Simba?
Mimi sijui kwa sababu Simba ina kocha msaidizi na sasa hivi kwenye mapinduzi kocha msaidizi atatake charge ya timu, lakini najua kwa sababu ya majukumu yaliyoko mbele najua bodi na CEO watatafuta kocha mwingine kwa haraka zaidi, kwa sababu tena wana bahati ligi inasimama kwa muda hapa kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri mimi kwa mawazo yangu najua CEO kama mtendaji mkuu na bodi watahakikisha kwamba ndani ya muda mfupi watapata kocha wa kuja kwa timu kwa ajili ya ligi na kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo tuwape muda.
Magori.
Mimi najua ni unfortunate, ni kitu kimetokea out of control ya uongozi ya bodi, hakukipenda wala kukipanga wala hawakukujua.
Naam.
Kwa hiyo katika hali hiyo mimi naamini CEO ni mweledi sana na bodi ni ya weledi sana, watafanya haraka, watapata replacement, wakati meanwhile assistant coach ataendelea na timu. Hakuna namna, kwa sababu kuna vitu vingine they out of your control.
Okay.
Vikitokea lazima uvidhibiti, hakuna namna.
Hebu tushushe pumzi kidogo. Nalizungumziaje lile bao la Boko lile, ile counter attack?
Ulimsikia mtangazaji wa Kiingereza, ile ni goli limetengenezwa, goli limetengenezwa na hasa yule Bwalya alivyopita na ule mpira.
Alisema
It kills every. Yule beki hakujua afanye nini pale. Yeye anamwangalia Chama, alikuwa hamwangalii Bwalya, akapita pale. Ilikuwa ni goli, best goal, they killed the game, lipeleka group stage. Fantastic Simba, fantastic Simba.
Magori, asante sana kwa kuungana nasi.
Bwana, sasa ya mambo bwana, msimu na uongozi kila siku.
Haya, asante sana.
Nimefurahi sana engo nyingine ambayo ametupa kaka yetu Magori huyu.
Magori. Yes.
Ni engo nzuri sana, na ndio hiyo nilikuwa nasema kwamba nadra sana kwa stage hii Simba ambayo amefikia afu kamfukuza kocha kwa kila kitu, kwa sababu
Yeah, I say. Yaani isingeweza ku make sense.
za ndani ya uwanja. Hiyo engo nyingine lakini ambayo naye bado ametupa, kwa sababu naye bado ana siri za klabu anazishikilia.
Yeah.
Ndio.
Tusubiri na kuona.
Kwa sababu hata Simba kwa mfano wakiwa wanaajiri makocha, unaajiri kocha sasa hivi pia ana rekodi nzuri.
Mm.
Kwa hiyo pia kuna watu wengine wanaweza kawa wanamwangalia Sven saizi kwa umri wake, na labda unajua sisi huku tunaangalia labda football tofauti.
Mm.
Huwa tunapiga kelele mastriker wawili sijui nini nini bla bla bla. Labda nchi zingine wanaangalia yule kocha soka inavyocheza, afa anaona soka huyu kocha huyu mbona mzuri sana huyu. Kwa hiyo anaweza akawa amepanda dau akamwambia tu jamani Simba,
Mm.
Tusubiri tusubiri.
tajeni fidia yenu, si tulipe fidia.